Na iko tofauti, hatuwezi nyamaza. Ati mtu mmoja amka aseme anatangaza vitu ambavyo hatujui kwa sababu yeye ni chairman. Ai, hiyo haitawezekana. Haitawezekana, itasumbua kidogo. So tunataka tunapiga kura na kura itahesabiwa ama namna gani? Ndio tuache mambo ya ukora. Mimi naona Raymond Omollo ati anasema ati hii soko ati yeye amejenga. Ati 2022 2022 2022 kwa wakati wa kampeni akaamba alikuwa wapi 2022? Tumekuja tumemaliza soko, mimi nataka kuingiza watu na watu yangu pia nyinyi nataka kuingiza nyinyi kwa hiyo soko. Tumeelewana? Mkubaliane. Mkubaliane, masonry mtawapatia duka yenu hapo. Tumeelewana? Plumbers mtakuwa na duka yenu hapo. Watu ambao mtakuwa na duka yenu hapo. Tumeelewana? Kila trade ikuwa na moja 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 hapo. Hata mtu akitafuta fundi wa mbao ya nini, anaenda hapo anaambiwa ama namna gani? Mimi nataka kuempower nyinyi kabisa kabisa, maana ni empowered population. Hata hizi mambo shilingi 50 hamtakimbia nayo. Waluhya ndio tuko na tabu na mambo ya kupewa bribery. Tukikuwa hapa Malava hapa, Waluhya wetu wanaletewa nini? Mchele na maharagwe ile imechemshwa na stima haivi. Angalia Ol Kalou bwana, wanapeleka mitungi ya gas, mattresses, hata wanapelekewa meli bwana, meli wanapelekewa meli, alafu wanapewa shilingi 5,000 5,000. Ukiamka asubuhi naambiwa na mahali fulani 5,000, mahali fulani 5,000, na hiyo pesa nakuliwa. Ngoja muone ile kuli vile itapigwa. Kasongo hawezi pita, hawezi hata weza, maana hao wanajua hiyo pesa ni yao. Ile pesa ambayo itaenda kujenga barabara, kuajiri watoto wetu, kuleta mabursary, hiyo pesa wameweka, wanakuja kuwapatia nyinyi, alafu anataka ushukuru. Ni pesa yako. Hata 2022 2027 hapa kwetu wataleta pesa. Kula hiyo pesa bwana. Tumeelewana?